Very good.
Na nyinyi na kipindi ambacho kizuri, mashallah, alhamdulillah, mnachokiendesha.
Mashaallah.
Wow. Neema kubwa
Mhm.
ni ile wakili wetu, shekh wetu Ibrahim Lethome aliyozungumza, implementation, KUTEKELEZA KATIBA.
Mhm. Ndiyo.
Katiba iko na kila kitu na imeeleza kila njia ya kuongoza hii nchi na imeonyesha vipi wabunge kazi zao, vipi ambavyo wanataka kuhudumikia wananchi na kipi wananchi wanachokitaka, na wananchi ndio walipitisha hii katiba.
Mhm. Mhm.
Lakini unaona masuala yako wapi?
Mhm.
Ya mwisho ya kila kitu inaishilizia wapi ama inafaa kusimamia wapi kwa yule mwongozi.
Ndiyo.
Mhm.
Sasa hivi si tumezungumza kumuhusu Magufuli.
Mhm.
Magufuli ameonyesha uongozi wake, ameonyesha wale ambao yeye amewasimamia, anataka wafanye kazi kama vile yeye anavyofanyia wananchi wa Tanzania kazi, na wale wakaweza kuiga. Ukikosa kuiga unafutwa kazi.
Mhm.
Ushaona? Je, sisi tuko na mfumo kama huo katika katiba yetu? Je, sisi tunaelekea njia hiyo? Leo sisi, kwa mfano mfupi, sisi tumepatiwa Qur'ani na tukaambiwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam, mkishikamana na hichi kitabu na mshikamane na suna yangu hamutaweza kupotea.
Mhm. Mhm.
Lakini ukitoka nje ya kitabu hichi na suna hii utafanya nini?
Mhm.
Utapotea
Utapotea.
Ndio.
kabisa. Kwa hiyo ukitoka nje ya katiba ya Kenya na wewe umechukuliwa kama mwongozi ambao unafaa kuheshimu hii katiba, je, utafanya nini? Utawapoteza wale unaoongoza na utakuwa na wewe ni mwenye kupotea pia, na ndio maafa kama haya yanatukuta.
Mhm.
Kwa hivyo, kumbe kile kitu Sheikh wetu alikizungumzia, Sheikh Lethome alizungumza, ikiwa tutaweza kusimama na tufate kila leta ambayo iko katika hii constitution ya Kenya.
Mm.
Ndiyo.
Kwa hivyo sisi tunaweza kufaulu, na katiba yetu ni nzuri sana na inatulinda vizuri sana, lakini watu wamekwenda pale kwa sababu ya matakwa yao, kwa sababu ya kujifanya wao ni vipofu, kwa sababu hawataki kuona yale ambayo yanatakikana kuonekana, na wale ambao hawafahamu na kila kitu, mwisho wao wanaongozwa na pesa na hisia zao.
Mm.
Ndio naona tabu ambayo sisi tuko nayo ndani ya hii nchi. Kwa hivyo hii nchi nataka yule ambayo ni msimamizi wa hii nchi na kila kitu aangalie katiba sawasawa, aifahamu kila kitu ambavyo inatakikana.
Mhm.
Angalia mwisho tu nikimalizia, Rais Kibaki
Naam.
Mhm.
na Uhuru Kenyatta hapa tu mwisho wao, lakini leo tunaangalia matunda yao. Kila ukitembea katika hii nchi, ukiingia mashinani, unaona barabara, unaona mahospitali level 4, lakini mingi hazina vitu ndani kwa sababu implementations hazijakuwa sawasawa, na watu wanafanya biashara, watu wa serikali
Mm.
Mhm.
na vitu kama hivi. Kwa hivyo hivi ndio vitu ambavyo vinatuangusha, vinaturudisha nyuma, kwa sababu yule mzee alikuwa si wa maneno. Ukimwangalia alikuwa wewe kama unazungumza sana siasa yako nyingi sana, wewe endelea na siasa yako na sisi tunaendelea na kazi.
Mhm. Ndiyo.
Ushaona?
Sana.
Sisi hatutasikiza siasa yako, sisi tutafanya kazi.
Mhm.
Ushaona?
Ndiyo.
Kwa hivyo kumbe, mara nyingi saa zingine pia unafunga masikio yako kusikiza ama kujibu masala fulani, unaangalia lipi ambalo ni important kufikishia wananchi wa Kenya. Wakishafikishiwa na ile kitu, wataona kazi ya ile kitu umefanya. Ndio unaona leo tunamsifu Kibaki, ameshaondoka, lakini tunaona sura zake bado.
Mhm.
Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Everything lies back to the president. He needs to actually put these people on check and see that hawafanyi kitu yoyote politically, Wanafanya kila kitu accordingly to the constitution of Kenya na ile ambayo inaturuhusu sisi kuendelea katika hiyo njia hii, tutatokamana na hii matatizo ambayo tuko nayo. Umar Abud, nakushukuru kwa hayo na wasikilizaji wetu wazuri, mashallah, alhamdulillah, na wale ambao ni wapya, karibuni katika Iqra.
Naam.
Ni meli ambayo inaabiri watu ambao mashallah, alhamdulillah, wako katika khairat.
Kabisa.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Bin Juma.
Bin Juma amezungumza masafi sana, na ni kweli mpaka leo tunazungumza kuhusu wale tu viongozi waliopita, hatuzungumzi kuhusu hawa sasa, kwa sababu hatujajua kwaenda vipi.